Mtazamaji wa Vision TV, karibu kwenye kipindi cha makala maalum, na siku ya leo tutaangazia jinsi Idi Amin alivyowatawala Waingereza. Utakuwa nami Isaac Samuel. Mnamo mwaka 1971, Idi Amin alipindua serikali ya Milton Obote na kuchukua madaraka nchini Uganda. Amini alikuwa kiongozi wa kijeshi mwenye sifa mbaya na utawala wake ulikuwa umwagaji damu na uonevu. Alichukua hatua kadhaa za kuwatawala wazungu nchini Uganda, ikiwemo kuwafanya kuwa watumwa wake kwa kumbeba juu ya palankwini kila mahali alipokuwa anakwenda, ikiwa kama ishara ya mamlaka yake. Alifanya yote hayo kwa sababu ya chuki dhidi ya wazungu na kuamua kulipiza kisasi kwa yale yaliyofanywa na wazungu kwa watu wa Uganda na Afrika kwa ujumla kipindi cha ukoloni. Mnamo mwaka 1972 alitangaza kufukuzwa kwa wazungu wote nchini Uganda na zaidi ya wazungu 50,000 walilazimika kuondoka nchini humo. Idi Amin pia alipiga marufuku wazungu kumiliki mali au kufanya biashara nchini humo. Alitumia propaganda na matamshi ya chuki ili kuchochea chuki dhidi ya wazungu. Alidai kwamba wazungu walikuwa wamechukua ardhi na rasilimali za Uganda na kwamba walikuwa wakiwakandamiza watu wa Uganda. Idi Amin alitumia nguvu ili kuwatisha na kuwakandamiza wazungu. Aliwaweka baadhi ya wazungu vizuizini na kuwaua. Mnamo mwaka 1978, Idi Amin alitangaza madai ya kwamba eneo la Kagera lililokuwa sehemu ya nchi ya Tanzania kuwa ni sehemu ya nchi ya Uganda. Hii ilisababisha mzozo kati ya Uganda na Tanzania na kupelekea rais wa Tanzania wakati huo Mwalimu Julius Nyerere kuanzisha vita dhidi ya Uganda. Vita ilianza mnamo Oktoba 1978 wakati vikosi vya Uganda vilipovamia eneo la Kagera na vikosi vya Tanzania vikijibu kwa haraka. Vita hii iliendelea kwa miezi 6 na vilikuwa ni vita vya umwagaji wa damu sana. Zaidi ya watu 100,000 waliuawa na maelfu ya wengine walijeruhiwa. Mnamo mwezi wa Aprili mwaka 1979, jeshi la Tanzania likavamia Uganda na kumwondoa Idi Amin madarakani. Idi Amin alikimbia Uganda na kuelekea Libya ambako alipata hifadhi ya kijeshi kutoka kwa Rais Muammar Gaddafi. Alikaa uhamishoni hadi kifo chake mwaka 2003. Idi Amin atakumbukwa kwa vitendo vyake vya ukandamizaji na unyanyasaji wakati wa utawala wake. Lakini pongezi nyingi ni kwa Rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyesababisha kumalizika kwa utawala mbovu wa Idi Amin Dada. Huu ndio mwisho wa kipindi hiki cha makala maalum. Mimi ni Isaac Samuel. Kwa heri.
Vision TV, watch and learn.